Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna shabiki hapa mmoja anajiita Aziza. Kuna shabiki hapa mmoja anajiita Aziza Shabani. Amekuja bwana na kumwambia Hamisa Mobetto kwamba amekuja hapa na kumwambia Hamisa Mobetto kwamba yeye siku zote waga ni mtu wa kuiba wanaume za watu. Hii ni kutokana na caption ambayo Hamisa akaweza kuiandika kwamba nataka nimpende mtoto wa mtu. Ameposti by the way picha zake safi akiwa Dubai na kusema kwamba nataka nimpende mtoto wa mtu mpaka watalii waje kwangu kuona true love. Nataka nimpende mtoto wa mtu mpaka watalii waje kwangu kuona true love. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, huyu Aziza, anajiita Aziza Shabani. Eti nilikuwa nataka kusema Aziz Ki. Aziza Shabani akaja akasema Hamisa siku zote waga anaiba waume za watu. Yaani yeye hajawahi kuibua chake, hajawahi kuja na mwanaume ambaye alikuwepo tu, tofauti na kuiba waume za watu. Lawama kama hizo, shtaka kama hizo, kesi kama hizo zishamkumba sana Hamisa Mobetto kwamba kila mwanaume ambaye anakuwa naye anakuwa ameiba kwa mtu. Ikianzia kwa Diamond Platnumz enzi hizo, kipindi Hamisa ndo kwanza anajulikana, akatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, Diamond alimuiba kwa Zari Boss Lady. Kwa Majizo watu wanasema Hamisa aliiba Majizo, sijui kwa nani ilikuwa. Kuna mtu alikuwa na deti Majizo, alikuwa na mtu huyo, baadaye Majizo akaachana naye akaja kwa Hamisa Mobetto. So anasema Hamisa alimuiba pia na Majizo. Ikaja kwa Rick Ross. Rick Ross yeye aliibwa kwa nani jamani? Sidhani Rick Ross yeye hakuibwa bwana kwa mtu. Lakini kaja kwa Kevin Sowax ambapo akasema yeye pia hakuibwa na mtu, hakuibwa kwa sababu Kevin Sowax hakuwahi kusemekana kwamba ana mke. Lakini hii ya sasa hivi Aziz Ki ndo pia wamesemekana kwamba ameiba kwa mwanadada Vanessa. Kwa hivyo watu wanasema huyu Aziza anasema kwamba Hamisa ameshakuwa ni mtu wa kuiba, yeye haibui chake. Na hiyo ni baada ya kuandika kwamba nataka nimpende mtoto wa mtu mpaka watalii waje kwangu kuona true love. So manake ni nani huyu ambaye Hamisa anataka muweke kiganjani mpaka watalii waje kwake kuona true love? Sasa huyu Aziza bwana, kitu ambacho amekuja kuandika ni amesema kwamba hujawaigi kuibua chako. Anasema kila unayempata anakuwa kwamba unakuwa unavuruga mahusiano ya watu. Pole. So huyu hapa anamwambia Hamisa Mobetto kwamba Hamisa, shida ni kwamba hajawaigi kuwa na chake, hajawaigi kuibua chake. Kila anayempenda au kila anayempata anakuwa tayari yupo kwenye mahusiano, so anakuwa ameharibu mahusiano ya watu. Yakasa kwamba kamvuruga nani tena jamani, kamvurugia mahusiano nani tena jamani. Yakasa kwamba nenda kajinyonge, amuoni furaha ya mtu. Au yakasa pia kwamba kwani kila anayempata anavuruga, kwani hao wanaovurugiwa ujue hawapendwi. Mwanaume mpaka anakwenda kwa mwanamke mwingine, ujue kuna kitu kakosa kwako. Wajitathmini na wao. Alafu kumbuka hao wote mnaosema wamevurugiwa mahusiano yao kabla hata kwamba kuna hata mmoja aliyeolewa. Wakae kwa kutulia, wapambane na hali zao. Hawajui kumtuliza mwanaume. Anasema kwamba kuzaa sio kigezo cha mwanaume kutulia. Anasema kwanza mpaka mkubaliane ndo ujichanue uzae. Anasema wanaume wengine wanafata starehe na sio kuongeza ulezi. Anasema kwamba mtu humjui, wenda kujibebesha mimba mchezaji wa kigeni hapa, wanakuja kufanya kazi tu, muda wote anaondoka. Anasema kwamba huko anakokwenda pia atapata mwanamke mwingine. Hii iliwe funzo kwa masilahi mapana ya taifa kwamba ni marufuku kubeba mimba kwa mwanaume ambaye bado hujamjua kiundani. So hapa maana yake huyu Huu ujumbe wake mrefu huu ni amemlenga mwanadada Vanessa kwa sababu yeye ndo alibeba ujauzito wa Aziz Ki. Yakasa pia kwamba mdomo kama makalio ya mwewe. Yakasa pia kwamba wako peke yako, yuko wapi ndugu yangu? Sasa hivi ni ku ibiana tu. Kwa sababu kwamba Kijuso anasema hao anaowavuruga hujawahi hata kuwaona kwenye tamasha. Hebu kacheze unapochezaga low budget. Yakasa pia kwamba wewe nawe mahusiano ya vurugwe yamekuwa bidhaa, hebu kwenda huko. Kwa sababu kwamba hata wewe uliyekuwa naye alitoka kwa mtu. Anasema hata baba yako naye kuna sehemu aliibwa, upo wivu tu. Yakasa kwamba kamvurugia nani tena, hebu tuanzie kwanza hapo. Kwa sababu kwamba mjinga wewe toka hapa, anasema kwamba mjinga mmoja. Kwa sababu kwamba kwani hao wanaovurugiwa mahusiano yao huwa wanashikiwa bunduki? Anasema hao wenyewe hawajui kama wako na watu wao. Yakasa pia kwamba wewe unaijua bikra ya mwanaume kweli? Yakasa pia kwamba umenena. Yakasa pia kwamba pointi. Kwa sababu kwamba kabisa walai, anasema kwamba hayo huwa ni laana, sio freshi. So kuna wengine ambao wanaungana na huyu ambaye anajiita Aziza Shabani aliyesema Hamisa waga hana chake, kazi yake ni kuiba wanaume za watu. So huyu hapa anasema kwamba kabisa walai huwa ni laana na sio fresh. Yakasa kwamba koma dia, usirudie hii kauli. Yakasa pia kwamba kwa nini mwewe? Kwa kwamba kakoma harudii tena jamani, msameheni. Yakasa kwamba Mabeto achana na Aziz Ki bwana, tunateseka sana, hatuna furaha. Mama uwe unasubiria hata kipindi cha likizo hivi. Yakasa kwamba wewe mind your own business. Yakasa pia kwamba kwani Hamisa kafanyaje jamani? Kwa kwamba kwa hali hii hata wewe ndio Aziz Ki utaweza mpira kweli? Yakasa pia kwamba wewe kuweza. Yakasa kwamba lazima penalty akose. Kwa sababu kwamba hakikisha sipumui.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.